Vyombo vya habari, maanake mimi nasemaga jamani, pengine naweza kufanya mambo mazuri, lakini kama vyombo vya habari havijakubeba, maana wanasema ukozi, wengine wanaogopaga vyombo vya habari kwamba itakuangusha, lakini mimi nasema bwana, wewe ukitaka kitu kubebe na usikike, vyombo vya habari.
Mm. Mm.
Na sasa hivi mchakato mnavyofuatilia kila mchakato, na unakuwa na kipindi maalum kuhusu uchaguzi, na ukiangalia kuhusu nafasi ya mwanamke, hatujawahi kuwa navyo hivi vipindi huko nyuma.
Mm. Mm.
Mimi naambia jamani, tukumbuke tulikotoka.
Mm. Mm.
Mimi kwa mfano kuitwa kwenye kipindi kama hiki haijawahi kutokea.
Mm. Hauja ah, mama.
Wakati wa kipindi cha uchaguzi haijawahi.
Eh.
Mimi nilikuwa nakaribishwa kwenye vipindi, of course mambo yangu ya diplomasia, lakini ya uchaguzi ni kama vile nilikuwa sina sauti, lakini sasa mmenipa nafasi, na sio nyinyi tu, yani wengi tangu tuko Dodoma.
Ah, yeah. Sasa hivi tuwakupa nafasi. Eh, eh, eh.
Ndio maana nasema kwamba kwa kweli kwa nani vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana ya kujenga au kubomoa.
Okay.
Lakini ninavyoona mchakato unavyoenda, mkiendelea hivi tutafika salama.
Okay.
Tutafika salama. Lakini pia mashirika ambayo si ya serikali.
Mm.
Kwa mfano mimi niko hapa katika tukio ambalo limeandaliwa kuhusu amani ya vijana.
Ndio. Mm. Okay. Ndio.
Ni shirika ambalo sio la serikali, lakini limeweza kuhusisha serikali, wizara inayohusika na vijana imeweza kutuhusisha sisi kama Umoja wa Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nasema huu ushirikiano huu, maanake nchi haiwezi kuendeshwa na taasisi moja au ikaendeshwa na chama tu cha siasa. Inabidi kuhusisha makundi yote, kila mmoja ana mchango wake. Ndio maana hata unakuta kwamba dira yetu ya maendeleo ni kwamba ina kauli yake ni ushirikishwaji na kwa maendeleo endelevu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ushirikishwaji maana yake nini?
Mm.
Kwa hiyo ni ushirikishwaji kwa makundi yote ya jamii. Huwezi ukasema kwamba nitashirikisha kundi hili nitaliacha hili, alafu nasema kwamba nitakuwa na maendeleo endelevu.
Mm.
Haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana ya ushirikishwaji. Kwa hiyo hata sisi katika hili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi ambao utakuwa ni wa amani, ni wa haki, mzuri, lazima kushirikisha kila mmoja, na kila mmoja ana sauti, sauti yake yasikike.
Mm. Mm.
Maanake ukiona watu ambao wanakuja kuwa baada ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na ghadhabu, ni kwamba hawasikilizwi.
Mm.
Lakini sasa platform kama hizi, kupitia habari, kupitia na platform ya mkutano huu, ni ile kwamba watu wasikike, watu wasikike, watoe kinyonge chao.
Okay. Eh, eh.
Kinyongo.